بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، واهدنا ويسر الهدى إلينا، وانصرنا على من بغى علينا. اللهم اجعلنا لك شاكرين ذاكرين طائعين، إليك مخبتين منيبين. ربنا تقبل توبتنا واغسل حوبتنا وأجب دعوتنا وثبت حجتنا واهد قلوبنا واسلل سخيمة قلوبنا. يقول الله تعالى: ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. Katika majlisi yetu ya jana tulihusisha majlisi ile katika kutolea ufafanuzi madai yaliyoletwa na Bwana Islam, lakini kupitia majibu yetu yalikuwa ni kupitia swali la tatu aliloulizwa katika muhadhara wake, ili kumzindusha kwamba yale tuliyozungumza dhidi yako hakukuwa na kuzuliwa uongo kama ulivyolalamika katika makala yako, na kwamba maneno yako yamekatwa, hatukuchukua tangu mwanzo mpaka mwisho, kwa kuwa maneno yako wewe yalihusiana na suala la vizuizi vya kuikubali haki. Kwa hiyo wewe ulikuwa wazungumzia jambo la kuikubali haki, ndio maudhui yako, na alikuzungumza suala la kwenda kuchukua ilmu kutoka kwa mtu fulani au fulani anayefaa au asiyefaa. Sisi tukaeleza kwamba mazungumzo yetu sisi yalijikita katika swali lililoulizwa na muulizaji wa tatu, ambalo swali lake lilikuwa limebeba vipengele vikuu viwili, akiwazungumzia watu aliowaita kwamba wanajinasibisha na salaf, kwamba watu hawa wanawaambia watu wasiende kuwasikiliza mashekhe fulani na mashekhe fulani, wasiwasikilize mashekhe fulani na mashekhe fulani, na wala wasichukue kutoka kwao kitu chochote.
Tukatoa ufafanuzi juu ya jambo hili na kupitia hata maneno yako mwenyewe kwamba ulilifahamu hili katika mazungumzo ya mzungumzaji aliyeuliza, lakini majibu yalikuja kwa ujumla kana kwamba mambo hayo mawili ni moja, na ukatoa hukumu moja, jambo ambalo si sawa, ni jambo la kimakosa. Unatakiwa utofautishe baina ya vitu visivyofanana au vilivyo tofauti, na hiyo ndiyo njia ya sawa sawa. Usichanganye hiki na hiki ukakifanya ni kitu kimoja. Ukifanya hivyo utakosea, hasa katika vitu ambavyo vina hukumu tofauti. Wala talbisu alhaqqa bilbatil wa taktumu alhaqqa wa antum ta'lamun, msichanganye haki na batil, wala msifiche haki na hali ya kuwa nyinyi mnajua. Tukatoa ahadi kwamba leo katika majlisi yetu ya pili, na bila shaka huu ni usiku wa tarehe 1 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1446 Hijiria, Lailatu al-Arbi'a, ambao ni sawa na usiku wa tarehe 4 mwezi wa 9 wa 2024. Tutakuwa na majlisi ya pili, na majlisi hii ya pili itajikita zaidi katika suali la pili aliloulizwa Dr. Islam katika muhadhara wake. Suala hili lina mafungamano na lile la tatu. Tumelitanguliza la tatu kwa sababu ndilo lililotajwa katika ile makala na sisi ndilo tulilozungumzia hapo awali. Kwa hiyo tukaona tulitangulize lile, alafu tulifuatia na hili, alafu tutachanganya yote kwa pamoja insha Allah. Tutatoka na natija moja iliyo wazi yenye kufahamika. Kwanza, kabla ya kuingia katika kulisoma na kulifafanua swali lililoulizwa na namna lilivyojibiwa, nitapenda kuzungumza vitu vichache vinavyohusiana na suala la watu kuificha haki au kuichanganya haki na batil. Katika misingi ya Uislamu, misingi ya Ahlus Sunnah wal Jamaa, misingi ya ad-da'wa as-salafiyya, ni kwamba haifai, haijuzu kwa mlinganizi yoyote, wala haijuzu wala haifai kwa mwanawachuoni kuwatatiza watu katika maneno yake na vitendo vyake, akawachanganyia kati ya haki na batil. Huu si katika utaratibu wa dini ya Kiislamu, haitakiwi, ni jambo lililokatazwa. Kwa lugha fupi, ni jambo la haramu, halitakiwi. Kama jambo mathalan umeulizwa, wajua hukumu yake ni hii, ni halali, nenda moja kwa moja kwamba jambo hili ni la halali, qala Allah ta'ala au qala ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Au kama ni mtu wa kawaida tu ataka kujua hukumu, mpe hukumu yake kwa uwazi kabisa kwamba jambo hili ni kadha, ni mmoja umempa dalili au hukumpa. Na ukizungumza hivyo wazungumza kwa ilmu, hili jambo ni halali. Kama ni haramu utamwambia jambo hili la haramu, halifai kwa sababu kadha wa kadha wa kadha, qala Allah wa qala ar-rasul, na mfano wa hayo. Na kama jambo lina khilafu ndani yake na wewe imekudhihirikia kauli iliyo na nguvu, mpe ile kauli iliyo na nguvu kwamba hii ndio kauli ya sawa katika masala haya. Achana na kauli iliyo marjuh na tatabu'i rukhas na kutafuta tafuta upenyo na ruhusa Achana na hilo, mpe ile ambalo liko rajih na ambalo alayhi jamahir ahli ilmi bil adilla. Na jambo kama hulijui, sema silijui, la adri, la a'lam. Using'ang'anie kutoa fatwa katika jambo usilolijua. Na kama jambo lina upambanuzi, kwa kuwa suali labda limejengeka juu ya vipengele tofauti tofauti, ima itakuwa vyote hukumu yake ni moja au hukumu zake ni tofauti, vipambanue. Kama hukumu yake ni moja, toa hukumu moja kwamba masala haya na masala haya na masala haya hukumu yake ni kadhaa, lakini haya kama mathalan hukumu iko nyingine tofauti katika kitu kingine, lakini haya hukumu yake ni hii, hili lafaa, lakini haya hayafai. Huu ndio utaratibu wa Uislamu. Wa hadha aslun asilun fi da'wati an-nabiy sallallahu alayhi wasallama wa atba'ihi min as-salaf wal khalaf. Ni msingi imara, msingi madhubuti katika da'wa ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na masahaba zake na waliokuja baada yao, wafuasi wake Mtume sallallahu alayhi wasallam katika salaf na katika waliokuja baada yake. Miongoni mwa vitendo vinavyohesabika kuwa ni katika kutatiza watu, yani min at-talbisat, vinaingia hapo, ni dai kuwatetea watu ambao hawako katika njia sawa sawa, kuonyesha utetezi kwao na kuwapa udhuru. Yani anajua kwamba mlinganizi huyu au walinganizi hawa au hawa watu wa mrengo huu katika haya wanaoyafanya hawako sawa. Akaulizwa shekhe, vipi hawa? Akajaribu kuchenga na kuwapa udhuru. Huku ni katika kutatiza watu na kuchanganya kati ya haki na batil, jambo ambalo limekatazwa. Usichanganye baina ya haki na batil, zungumza kile cha haki unachokijua kwa watu hao, na hiyo itakuwa ni katika an-nasiha fi din, ni katika kunasihi, bali ni katika mlango wal amru bil ma'rufi wan nahi 'anil munkar. Zungumza kwa ilmu na uadilifu kama tulivyozungumza jana. Zungumza unachokijua kwa elimu ulionayo, tena na uadilifu. Usiwapunje watu haki zao. Wala tabkhasu an-nasa ashya'ahum wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Bughdha na chuki zisiwapelekeeni nyinyi kutowafanyia watu uadilifu, kwa sababu wamchukie mtu fulani ukamzungumza tofauti na alivyo na ile mikdari alionayo, haitafaa. Lakini mpe kile mwenye haki haki yake. Kama huyo fulani wewe humjui kweli, sema simjui hali yake. Wamjua na wajua maslaki yake, ibainishe. Na miongoni mwa mambo yenye kuhesabika kuwa ni katika at-talbis ni mukhalatatu li ahli al-ahwa wa mujalasatuhum, ni kuchanganyikana na watu wa ahwa na kukaa nao. Hata kama huyu anayefanya hivi atadai kwa maneno yake kuwa yeye yuko katika manhaji ya salaf na njia sahihi, atakuwa pale amefanya talbis. Jambo hilo halitakiwi. Huyu ajua kwamba huyu mwenzangu huyu njia yake anayokwenda nayo ina khalif njia sahihi, kwa maneno aliyoyasema na vitendo alivyovifanya vina khalifu da'wa hii ya haki na njia hii ya haki, lakini wewe ukalimezea jambo lile, ukalikalia kimya, na watu wote wajua.
Kwamba huu ni mukhalafa. Tayib, hapa nataka kusema kitu kimoja. Kuna baadhi ya mambo yanaweza kuwatokea watu. Katika mambo yanayotokea watu yako katika aina mbalimbali. Kuna mambo yanafungamana na jambo la dini na dawa, dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, linahusu mujtamaa na umma na masiri ya umma. Mtu anapokuwa amelivuruga jambo hili likaenea, anachotakiwa ni kulisahihisha jambo hili. Illa alladhina tabu wa aslahu wa bayyanu. Mambo matatu hayo lazima yafanyike. Jambo amelitengeneza, amelizungumza, akalitangaza, likaenea kwenye mitandao, likaenea kwenye masikio ya watu, kazungumza, kaandika, jambo likaenea. Anachotakiwa bwana huyu aliyefanya hivyo, yeye alitengeneza jambo hili yeye mwenyewe, atubu kwa Allah na alitengeneze jambo hili na alibainishe. Kirejea tafsiri ya Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala katika aya hii ya sura Al-Baqara, amefafanua pale vizuri tu. Na hawatalaumiwa watakaosimama kumkosoa, ima kwa ishara au kwa kulitaja jina lake. Sasa amekosea katika jambo la dini na limeenea katika mujtamaa, basi wasilaumiwe wale watakaomkosoa katika jambo hilo na kulirekebisha jambo hilo kwa ilmu na uadilifu. Ni mamoja wamezungumza kwa ishara au wamemtaja kwa jina lake. Hii ndio katika njia ya Ahli Sunnah wal Jamaa. Na kama ilikiwa ni jambo linalohusiana na mtu baina yake yeye na Mola wake, yunsah, asili ni kunasihiwa kwa siri au kuzungumza jambo kwa ijmali, ila atakapokuwa analitetea jambo lile, pengine amenasihiwa, ameshauriwa, lakini bado amesimama katika msimamo wa kwamba jambo hilo lilifanya ni sawa. Hii ni maslaki nyingine sasa. Watu wataamiliana naye kwa vile alivyozipokea zile nasaha, lakini asli atanasihiwa kwa siri baina yake, hamna taayiri ndani yake, unalifanya si jambo la sawa, ittaqillah, kuna kadha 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 kadha. Atanasihiwa, atarudishwa katika njia sawa. Na huu ni mlango muhimu sana, na ndio maana ya udugu, na ndio maana ya kupendana. Lazima watu wanasihiane katika yale makosa ambayo wanayaingia kila siku. Tuliache hilo. Lakini miongoni mwa mambo ya batil yasiyofaa na ni katika talbis ni mtu kuchanganyikana na watu wabaya au watu wa ahwa, watu wenye mikhalafa, watu ambao wamekengeuka njia kwa mambo mengi au kidogo, wakayadhihirisha, wakayatetea. Wewe utakayechanganyikana na wao katika jambo hilo utahesabika ni katika wao. Na ndio maana as-salafu salih ridwanullahi alayhim lam yakunu yufarriqun baina al-mubtadi' wa baina man yujalisu al-mubtadi', lam yakunu yufarriqun ala hadha, hawakuwa wakitofautisha kati ya mtu mzushi yeye mwenyewe kwa asili na yule anayekaa naye. Mimi siko katika hilo, mimi yule kadha. Ikawa ushirika wake wa kusomesha da'wa na mambo mbalimbali iko na watu hao, na hili lina athar katika hali ya ikhtiyar. Tunazungumza haya, tunazungumza katika hali ya ikhtiyar, na sisi tushazungumza hapo nyuma mara nyingi tu. Wakati mwingine Nakumbuka tulipokuwa tukifafanua maelezo ya Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala kuhusu masala ya mtu kusoma kwa mtu mubtadi, na wewe katika hali ya saa na ikhtiyar. Haya ni maneno ameyazungumza Sheikh Bakr Abu Zaid katika Hilyat Talib al-Ilm, yakafafanuliwa na Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhima. Katika hali ya khiyari haifai kuchukua ilmu kutoka kwa mubtadi, iwe ni Qur'ani au hadithi au lugha au chochote. Lakini sasa pengine wewe umekwenda kusoma katika chuo cha Kiislamu, ikawa katika mahali pale huna khiari tena, akaletwa mwalimu pale haiko sawa. Haya ni masala mengine, haya ni masala mengine na hukumu yake ni mbali, hayachanganyi ila mulabbis au jahil, mtu mwenye kufanya talbisi au mjinga asiyejua namna za utoaji wa hukumu. Na kwa hili pia tunasema, mfano nyinyi maulama mmechaguliwa katika jopo fulani, mshughulikie jambo fulani na mtawala, mkawa mko pamoja, mara akaingizwa mwingine ambaye hayuko sawa, hamko katika hali ya ikhtiyar. Akichanganya mtu, ukimwona achanganya haya, basi ujue ni mulabbis au jahil. Na hii ndio maslaki ya wengi katika mahizbi, talbis. Kazi yao wao ni kuwachanganya watu na kuwatatiza watu. Wala talbisu alhaqa bilbatil wa taktumu alhaqa wa antum ta'lamun. Kwa hiyo ulama wa salaf tangu enzi hizo hawakuwa wakitofautisha baina ya mubtadi' na yule anayetangamana na mubtadi'a. Na hapa tunapozungumza mubtadi' na mubtadi'a na mwenye kukaa nao, sawa, sisi tunazungumzia wale walio na ujuzi katika wao, mashekhe, maduati, maulama, tunazungumzia hawa. Ama awamu almuslimin ambao wameathirika na bid'a na mambo ya khurafati na kadha, na sisi tunahitaji kuwalingania na watusikiliza. Uweze kusema mbona kaka na fulani na yule naye ni mzushi, ami. Hii pia nayo ni talbisi nyingine wako nayo alhizbiyun. Tunazungumza duat wanaolingania katika jambo la bid'a au mubtadi, hata kama akiwa halinganii lakini mubtadi na ana ilmu juu ya bid'a yake, na kukaa naye kutaleta ghururi kwa watu, ile jambo halifai. Kwa hiyo as-salaf rahmatullahi ta'ala alayhim wa ridwanullahi alayhim hawakuwa wakitofautisha baina ya al-mubtadi' wa man jalasahum, baina mubtadi'a wa man jalasahum, kati ya mubtadi' na yule ambaye anakaa na wao. Na kuna athari nyingi, nitazitaja chache. Al-Imam Ibn Battah katika kitabu chake Al-Ibana ameitaja athar kwa sanadi yake kutoka kwa Yahya bin Sa'id qal lamma qadima Sufyan ath-Thawri al-Basrata ja'ala yanzuru fi amri ar-Rabi' ibn Subayh wa qadrihi 'inda an-nas. Yahya ibn Sa'id anasema Sufyan ath-Thawri wakati alipofika katika mji wa Al-Basra akawa analitazama na kulitafiti jambo la bwana mmoja akiitwa Ar-Rabi' ibn Subayh, na ile nafasi yake na cheo chake alichokuwa nacho mbele za watu. Alikuwa ni mtu mahib, ana qadr mbele yao, ana manzila, ni mtu wa kuheshimiwa kwa sababu ya elimu yake. Fasala ayu shay'in madhhabu, Sufyanu Thauri akauliza madhehebu yake ni nini? Madhehebu yake ni yapi huyu Rabi' ibn Subayh? Qalu ma madhhabuhu illa as-sunnah, wakasema hayakuwa madhehebu yake isipokuwa ni sunna. Tumeona ni mtu wa sunna. Rabi' ibn Subayh ni katika watu wa sunna. Sufyanu Thauri rahimahullahu ta'ala akauliza man bitanatuhu, marafiki zake ni kina nani? Qalu Ahlul qadar. Wakamwambia ni ahlul qadar, ni watu wa kupinga qadar. Qala huwa qadariyun. Sufyan ath-Thawri akasema yeye ni mtu na yeye ni katika hao, ni qadari. Maadamu hao ndio marafiki zake anaokaa nao, na yeye ni katika wao, ni mwenzao. Al-Imam Ibn Battah rahimahullahu ta'ala baada ya kunukuu maneno haya akasema, rahmatullahi ala Sufyan ath-Thawri laqad nataqa bilhikmati fasadaq wa qala bi'ilmin fawafaqa alkitaba was-sunnah. Rehma za Allah zimshukie Sufyan ath-Thawri, kwa hakika ametamka kwa hikma na ilmu na akasema kweli, akawa mkweli, na amezungumza kwa ilmu akawa ameafikiana na alkitabu na sunna. Haya maneno ni maneno ya sawa. Al-Imam al-Auza'i rahimahullahu ta'ala, haya makundi hawa wanawazuoni tunawataja, al-Imam ath-Thawri na huyo al-Imam al-Auza'i, hawa ni katika marika ya al-Imam Malik, ndio wenzake katika umri, yani wanaolingana katika wakati mmoja. Sufyan ath-Thawri, al-Auza'i, Malik ibn Anas, Ibn al-Mubarak, Sufyan ibn Uyayna na mfano wa hao, Malik ibn Anas. Hawa ni maimamu walikuwa katika zama moja, ni katika atba'u tabi'in. Mashekhe zao hawa ni wanafunzi wa maswahaba, mu'dham katika mashekhe wao. Sasa al-Auza'i rahimahullahu ta'ala aliulizwa, qila lil-Auza'i inna rajulan yaqul ana ujalisu ahla sunnati wa ujalisu ahla al-bid'i. Aliambiwa, bwana, kuna mtu anasema mimi nitakaa na ahli sunna, nitakaa na watu wa bid'a, kwani kuna ubaya gani? Wote Waislamu bwana, hawa wenzangu, hawa wenzangu. Faqala al-Auza'i rahimahullahu ta'ala hadha rajulun yuridu an yusawiya baina al-haqqi wal-batil. Mtu huyu anakusudia kufanya usawa, kutaka kulinganisha sawa kati ya haki na batil. Al-Imam Ibn Battah rahimahullahu ta'ala, tutakumjua Ibn Battah, rudi katika Siyaru A'lam an-Nubala ya al-Imam Adh-Dhahabi kwenye juzu ya 16 ukurasa wa 529, rudi utakwenda kuona tarjama yake namna alivyomueleza. Huwa al-Imam al-Qudwa al-Abid al-Faqih al-Muhaddith Sheikh al-Iraq Abu Abdullah Ubaidullah ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Hamdan Al-Ukbari Al-Hanbali, ambaye amefariki mwaka 387 rahimahullahu ta'ala. Akataja na vitabu alivyoviandika, miongoni mwa hivyo ni Al-Ibanatul Kubra na As-Sughra. Kwa hiyo katika kitabu chake Al-Ibana, Al-Imam Ibn Battah rahimahullahu ta'ala, baada ya kuyanakili au kuyataja maneno ya Al-Imam Al-Auza'i, haya tunatangulia kuyataja kwamba kuna mtu anasema mimi nakaa na hawa na pia nakaa na hawa, ana ujalisu ahla sunna wa ujalisu ahla albid'i. Kisha Imamu Al-Auza'i akatoa jawabu akasema, hadha ar-rajulu yuridu an yusawiya baina al-haqqi wal-batil, yuridu an yusawiya baina al-haqqi wal-batil. Mtu huyu anataka kulinganisha sawa, kuzifanya ziwe sawa haki na batil. Alipomaliza maneno haya Ibn Battah akasema hivi, kathura hadha ad-darbu minan nasi fi zamanina hadha, aina hii ya watu wamekuwa wengi katika zama zetu hizi, watu wabaya kabisa, watu wa aina hii ni wengi. Hiyo ni karne ya 4, amefariki mwaka 387. Watu wanapenda kujipendekeza pendekeza na watu wa bid'a, mara kuna hawa, mara kuna hawa. Namalizia na maneno ya al-Imam Abdullah ibn Aun alim al-Basra, Abu Aun Abdullah ibn Aun ibn Urtaban Al-Muzani anasema man yujalisu ahla al-bid'i ashaddu alaina min ahli al-bid'i, yule anayekaa na watu wa bid'a huyu ni mbaya zaidi kwetu sisi kuliko watu wa bid'a. Utaka kujua kwa nini? Basi wewe angalie yule kafiri wa asli na mnafiki. Mnafiki ni mbaya zaidi kuliko kafiri wa asli. Jiulize kwa nini? Kwa hiyo ukipata jawabu huko ndio jawabu lake hapa. Haya, huu ni utangulizi.